Sema Yesu ni Mungu, anakuwa mkweli muongo?
Nataka hiyo Yohana isome.
Ngoja, sikiza kwanza. Wewe using'ang'anie tu kusoma andiko. Kwani hizi zangu ni magazeti?
Ndio. Ni maandiko.
Hey, wewe ukisema ukijua kwamba Yesu si Mungu, ukimpata mtu anasema Yesu ni Mungu, anakuwa mkweli au muongo?
Atajuaje bila kusomewa?
Ngoja kidogo, mimi nakuuliza, ukisikia mtu anasema Yesu ni Mungu, anasema kweli au uongo?
Watu wasomewe. Yohana 8:16.
Ngoja, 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 mpe maiki 2:13 Tito.
Isomwe. Sivyo asome.
Mpe maiki. Kwa nini hiyo yenye anasoma ni gazeti? Huyu anaona maandiko yake ndo maandiko tu, hii yenye anasoma ni gazeti. Mpe maiki, wacha.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baad. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa sisi afya na vile vile akatuwezesha kuifunga Ramadhani yote, imebaki siku mbili kwa njia ambayo ni nzuri. Kwa hiyo hatuna budi isipokuwa tunamrudishia shukrani Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ya pili ni kwamba nataka kuwashukuru wale wote ambao wamechangia kwa njia moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba mradi huu wa kufuturisha ndugu zetu ambao waliosilimu imefaulu. Sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana kuona kwamba mwezi mzima unashikilia watu katika hii programu ya iftari. Imekuwa ni kazi ambayo wallahi tunawashukuru sana wale ambao walichangia. Ni kazi ngumu, lakini kuna watu ambao walitushika mkono ndio tukafika mahali ambapo kwamba tumefika. Kwa hiyo hatuna budi isipokuwa tunasema alhamdulillah rabbil alamin, tunawashukuru. Mwenyezi Mungu afungulie milango za kheri, afungulie milango za baraka, awahifadhi kutokana na kila shari. Tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika Qur'ani, kutiba alaikum siyam. Neno siyam inatokana na masdari yake ni saum. Saum maana yake ni kujizuia, ni imsak, yani imsakun ni kujizuia na kila kitu. Yale ya halali unajizuia nayo ambayo Mungu amekuhalalishia. Mfano, Mungu amekuhalalishia chakula, unajizuia usile. Mwenyezi Mungu amekuhalalishia maji, unajizuia usinywe. Mwenyezi Mungu amekuhalalishia vitu vizuri vizuri, yote unajizuia. Kwa nini? Kwa ajili ya kutafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vitu hivi kila yule ambaye amefunga, masha Allah, na kila mtu anajijua. Maana yake Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua. Kuna mambo ambaye mwanadamu katika saumu hawezi akajizuia na inakuja tu ni ghafla. Mfano, kazungumza mambo ambayo hayafai na nini na mambo kama hayo. Sasa mambo kama haya tunafanyaje? Maanake akiwa mtu atakula anafungua, akiwa mtu atakunywa anafungua, akiwa mtu pengine atastarehe na mke wake anafungua. Sasa kuna vitu ambavyo ukifanya katika Ramadhan haufungui, lakini inapunguza ile thawabu. Sasa hapa tutafanya vipi ama tunaambiwa nini? Katika kauli ambayo amezungumza Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema kwamba faradha nabiyu sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha. Faradha bimaana kufaradhisha, ama alzama amelazimisha, ama aujaba amewajibisha, bimaana kwamba amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa zakatul fitri. Kwa nini amelazimisha kutoa zakatul fitri? Anasema tuhuratan liswaimin, hii ni takaso kwa yule mfungaji, ni takaso kwa mfungaji. Kutakaso kutokana na nini? Kutakaso kutokana mina lagwi wa rafath, kutokana na lagwi. Lagwi ni yale maneno ya upuzi upuzi. Sasa ndio hiyo inakuwa ni tuhuratan mina lagwi wa rafath. Rafath ni nini? Rafath ni ile inasemaje? Alfahshu min alqauli. Alfahshu min alqauli ni yani yale maneno machafu machafu. Maana katika saum Saa ingine unaweza kuwa umefunga alafu kuna maneno ambayo unazungumza ambayo sio mazuri, inakuwa maneno maovu maovu kidogo yanatoka katika line. Sasa hauwezi ukafungua ukala, lakini sasa kafara yake ni nini? Kafara ndio hii sasa, unaitoa hiyo zakatul fitri. Sasa hiyo zakatul fitri ndio inashikilia hapa kwa ile maneno za upuzi na yale maneno ambayo maovu pengine ndani ya Ramadhan ulikuwa unazungumza ambayo inaharibu ile saumu yako. Na ingine ni nini? Tu'matan limasakin, vile vile ni chakula kwa ajili ya wale maskini, kwamba imekaribia Idi, nao vile vile wapate pia kufurahi na wenzao. Kwa hiyo hii ndiyo faida ya nini, ya ile zakatul fitri. Kwa hiyo nakukumbusha, ikiwa leo ni tarehe 29 na tarehe 29 ndiyo inafaa kwa kauli ambayo ni sahihi zaidi ya maulama. Maulama wanasema katika ile kauli ambayo ni sahihi zaidi kwamba maswahaba radhiallahu anhum walikuwa wanatoa zakatul fitri biyaumin au yaumain, walikuwa wanatoa zakatul fitri kama imebaki siku moja au imebaki siku mbili. Sasa katika kauli ambayo ni sahihi zaidi wanasema kwamba hiyo zakatul fitri inafaa kutolewa usiku wa tarehe 28. Sasa leo tuko katika 29 ya Ramadhani. Hii tarehe 29 ya Ramadhani, ndugu Muislam, harakisha utoe zakatul fitri. Maanake zakatul fitri inatakana kutolewa kabla ya swala ya Eid. Ikiwa kabla swala ya Eid, hiyo inakuwa zakatul fitri. Ikiwa ni baada, utaitoa baada ya swala ya Eid, hiyo inakuwa ni sadaqatun min sadaqat. Hii ni sadaka kama sadaka zingine tu. Kwa hiyo uharakishe kidogo, usingoje mpaka time ya Eid halafu ndio unaanza kubabaika. Zakatul fitri inatolewa kwa kiwango. Sasa gharama katika nchi yetu ya Kenya imepanda, na vile imepanda kwa gharama ambayo iliyo sahihi, wengi wanakubali kwa saizi ni shilingi 400 kwa mtu mmoja. Shilingi 400 kwa mtu mmoja. Mfano sasa katika family mko watu tano, kuna baba, kuna watoto watatu. Inamaanisha kwamba kila mtu pale katika nyumba utamtolea zakatul fitri shilingi 400 ya baba, 400 ya mama na watoto watatu. Mfano amezaliwa mtoto 1 hour imeisha tangu azaliwe, pia huyo anatolewa zakatul fitri, maanake anahesabiwa katika nyumba hiyo. Kwa hiyo unatoa zakatul fitri kiwango ni shilingi 400 kwa mtu mmoja. Angalia kwa nyumba iko watu wangapi, kila mmoja unamtolea zakatul fitri. Na ndio nazungumza na nyinyi kwa sababu tuna mpango ya kufurahi pamoja na hawa ndugu zetu waliosilimu katika siku ya Eid. Kwa hivyo toa sadaka zakatul fitri yako kiwango shilingi 400 kwa mtu mmoja. Angalia mko watu wangapi, kisha unaweza kutuma zakatul fitri yako kwa namba hii ni +254 724 871 565. Nambari hiyo nitaweka pale kwa screen. Yule ambaye anataka kutuma zakatul fitri yake unaweza tuma. Wassalamu alaikum.
Alikuwa Mkristo na alikuwa amepotea kama wewe, nikawachana naye nikakuja kwa Uislamu.
Okay, ni sawa. Mimi nimepotea. Neno natoa hapa, nataka uikosoe. Kumbukumbu la Torati 4 chapter 4 verse 39.
Si unaona?
Hiyo ndio Kristo, ndio. Ngoja. Hiyo ndio Kristo.
Huyo ndio Ukristo, mpe asome.
Hiyo ndio Kristo. Isome.
Mpe asome.
Nataka some maandiko mawili ili uikosoe, sababu hiyo ndio Kristo.
Mimi sikosoi.
Haya, sawa, soma hiyo moja.
Mpe asome. Mimi sikosoi maandiko.
Mwambie huko hapa kukosoa maandiko.
Unajua mimi sikosoi maandiko na watu wote hawa mashahidi. Nimekupatia andiko, Yesu alienda msikitini, wewe umeng'ang'ania kanisani. Nani ndo anakosoa andiko?
Hiyo swali muulize ajibu.
Nimekutolea andiko, kanisani kuna hasara, wewe una lazima uende kwa hasara. Mimi sina shida, niliacha kuenda huko kwa hii Biblia imesema ni kwa hasara.
Nashukuru maneno yako, sababu niko hapa kwa kujua.
Mpe asome. Mpe asome. Najua kuna mahali huwa tukiguza ukweli Turkana zinatoka.
Katika Kumbukumbu la Taurati 4:39 inasema, mwalimu wangu, kwa hiyo ujue leo hivi ukaweka moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine.
Hiyo ndio Kristo, na sio ndio tunaamini. Ni kwangu kwanza mimi mwenyewe.
Hiyo sio Ukristo, hiyo ni Uislamu. Mpe mic, Ukristo ndio hii. 2:13 Tito. Vipi? Unataka kutudanganya? Ati Ukristo ni kujua hakuna Mungu mwingine isipokuwa ule mmoja. Hiyo ndio Ukristo. Hiyo ni Uislamu bwana. Wewe unang'ang'ania kwa maandiko ya Waislamu alafu ukirudishiwa unaikataa. Hii ndio yenu.
Mwalimu wangu.
Tito hujui iko wapi msomaji? Huko nyuma.
Kitabu cha Tito nimekipata. 13:28. Inasema kitabu ni cha Tito 13:28. Inasema kitabu cha Tito 2 ngapi?
13.
2:13.
Changamsha mkono. Masaa hayo yameanza kuenda huko.
Mkono wangu 13:27.
Na hapo unajua
Haya, 2 ngapi? 2:9 Tito. 2 ngapi?
2:13.
2:13 Tito. Inasema mwalimu, tukilitazamia tumaini lenye baraka na ufunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mpe mic.
Anayo.
Hapo tayari Biblia iko na Mungu wawili, wako ni upi? Ule mwenye tumesoma.
Wangu ni yule aliye juu zaidi.
Umeamua?
Hiyo tumesoma Kumbukumbu la Torati 4:39.
Kwa hivyo
Hiyo ndio Mungu wa Kristo, na ndio tunaamini.
Haya.
Sawa. Mwalimu,
kwa hivyo hii tunaona sasa umeanza kuja pale nilikuwa nimesema.
kama utakuwa sawa
Maandiko ngoja kidogo.
Achana na yeye, usimpeleke mbio.
Nilisema tu hapa nikipita nikasema Biblia maandiko mengine kweli, mengine nini?
uongo
Uongo. Kwa mfano umetoa kwamba kuna ule Mungu wa juu ambaye yuko peke yake ndio unaamini, si kweli?
na najua hivyo.
Hata mimi huyo ndo najua na naamini.
Shukrani.
Sasa hapa tumepata Mungu mwingine anaitwa Yesu, wa kweli wa uongo?
Ako wapi?
Kiti moja.
Mpe mic, rudia. Kwani ilikuwa inasomwa ukiwa wapi?
Nataka unisomee na mimi nikusomee. Basi nionyeshe Mungu
Evans anataka kwenda pale.
Kwanza
mwingine.
Kiti.
sikiza ndugu yangu, hapa tushindani tu kutoa maandiko. We have to get into a conclusion.
Yeah.
Hii hapa tayari tuna Mungu wa aina mbili. Kuna mmoja yuko juu sana ambaye wewe umenitolea na tumekubaliana huyo ni wetu wote. Huyu mwingine hapa, huyu ni wa kina nani? Mpe mic.
Ametolewa na nani?
Mpe mic.
Tito ni Muislamu.
2:13.
Au mwalimu, Tito ni Muislamu?
Mimi namwambia huyu bwana hata kwa Ukristo hayumo.
Hichi kitabu cha Tito ni cha Waislamu kweli?
Biblia haifuati, kwa Ukristo hayumo. Na huku tunakutafuta na tuhepa.
Yaani huko yuko huko anatafutwa na anasema mwalimu.
Na huku tunamtafuta anatuhepa.
Wewe sikiza maandiko. Ni kitabu chenu hichi Biblia. Inasema neno 2:13 TikTok. Tito, not TikTok. Inasema neno, tukilitazamia tumaini lenye baraka na ufunuo wa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Hapo Yesu ni nani?
Ala,
Halo. Haya, huyo ndo umesahau. Sema.
ile kitu inasemwa ninafaa kusikiza ama ifuatwe.
Mimi na
Yaani umesema kupitia kwa Biblia, na ile mimi nasema sitasema kwa mdomo wangu, akili zangu.
Ngoja kidogo.
Nitasema kwa Biblia.
Hatuendi sasa mbalimbali. Unajua wewe utatuchanganya ndugu yangu.
Okay. Pole.
Hapa kuna Mungu aina mbili. Kuna ule mmoja wa juu ambaye yuko katika 4:36 tumetoa Torati.
Nionyeshe anaitwa na Yehova, Mungu ni Yehova, hakuna mtu mwingine.
Na huyu mwingine kwani ni mimi?
Nionyeshe mwingine.
Si Biblia inamtaja hapo?
Tusome hiyo Yohana 8:16, niambie Mungu mwingine nani?
Huyu ngoja kidogo.
Soma, wacha some.
Nilisema maandiko mengine kwa Biblia uongo. Kama tukubaliani kwa hii.
Okay, hiyo nasema ya kweli.
Ngoja, ile umetoa ni ya kweli, hii nimetoa mimi.
Okay, sawa.
Sikiza. Wewe unapenda kusifiwa. Yaani umesema ile yako ni ya kweli, umeacha kushindana.
Sana.
Hii yangu ndio ya uongo, mpe mic.
Zimefurahia.
2:13. Lakini kwanza tukubaliane ni ya uongo ndio tuende mbele. Au vipi Waislamu?
Kwanza ili tukubaliane,
Yako ni ya kweli.
yangu na kweli, na hiyo ni Kristo basi. Hiyo ni ya Kristo.
Hiyo yako ya Ukristo.
Sijui kama ni ya kweli, lakini nimekwambia hiyo ni kupitia kwa Kristo. Tunamjua Yesu kama Yohana 8:16 ikisema tutajua si Mungu, tunajua Yesu si Mungu.
Ngoja, huko tutaenda. Asante. Kwa hivyo kama tunajua Yesu si Mungu, aliyesema Yesu ni Mungu anakuwa mkweli muongo?
Nataka hiyo Yohana isome.
Ngoja, sikiza kwanza. Wewe using'ang'anie tu kusoma andiko. Kwani hizi zangu ni magazeti?
Ndio. Ni maandiko.
Wewe ukisema ukijua kwamba Yesu si Mungu, ukimpata mtu anasema Yesu ni Mungu, anakuwa mkweli au muongo?
Atajuaje bila kusomewa?
Ngoja kidogo.
Mimi nakuuliza, ukisikia mtu anasema Yesu ni Mungu, anasema kweli au uongo?
Watu wasomewe Yohana 8:16.
Ngoja ngoja ngoja, mpe maiki 2:13 Tito.
Isomwe. Simama usome.
Mpe maiki. Kwa nini hiyo yenye anasoma ni gazeti? Huyu wewe unaona maandiko yake ndo maandiko tu. Hiyo yenye anasoma ni gazeti. Mpe maiki. Wacha kutuchezea ndugu yangu.
Pole pole kama nimewachezea.
Hiyo ni kucheza.
Lakini
Sikiza, ngoja kidogo. Luka 4:16, Yesu alienda msikitini, umeitupa kando kama standard. Ngoja kidogo. Ngoja.
sijatupa kando.
Ngoja kidogo. Nimekutolea kanisani kuna hasara, ukaiweka kando kama yenye haitatoka kwa Biblia. Mimi sina shida because that is your book.
Ndio.
Wewe usipoiamini hainibadilishi mimi imani.
Ndio.
Nimekutolea ingine hapa saa hizi Tito 2:13, unaibrush away na Yohana 16. Sasa what do you believe in the Bible?
Why? Okay, pole bro. Na hii maandiko nasema isomwe, sitapinga maandiko yote, ila nataka kukuthibitishia wewe na wale wengine kuwa sisi kama Wakristo tunaye.
Wewe sio nyinyi.
Okay, sawa. Mimi kama okay, sawa, pole. Mimi kama Mkristo ninaye Mungu mmoja ambaye nikimsoma umesikia anasema ni yeye Mungu peke yake aliye juu zaidi.
Asante. Hiyo tuna
Wa pili, yeye anasema wewe, nikasema ni Yesu Kristo. Na sitaki kusema alikuwa nani, nimesema isomwe ili tujue kwani Yesu alikuwa nani.
Haya, inaenda kusomwa na ikishamaliza kusomwa unifanyie haki kwa kujibu swali yangu ndogo.
Aisomwe. Nitakufanyia.
Sawa, soma
Yohana 8:16.
8:16 Yohana.
Katika Yohana 8:16.
Alafu wewe ni Mkristo wa kwanza nimesikia ukisema kwamba Mungu ni mmoja tu. Wewe unajua kwa Ukristo ushatolewa. Pastor wako akisikia anakufukuza kanisani.
Huyu hata kesho asikanyage huko. Hata sadaka atatupiwa, ataregeshewa sadaka yake.
Wewe toka mmeanza kuja kwa muadhara, mshaisikia Mkristo anasema kama huyu? Tena hata namtolea andiko kujaribu kupima imani yake kama Mkristo kweli. Nasema Yesu ni Mungu, aniambia achana na hiyo. Huyu Mkristo kweli huyu. Huko ndugu yangu ulitoka, ni ile tu hujajua. Lakini kwa Ukristo haumo. Na hapa penye huko unakataa. Soma.
Inasema 8:16 katika Yohana inasema, nami nijapo hukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka.
Ampe mic.
Anayo
Kwa hivyo Yesu alikuwa na nani?
Mungu
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema huyu Yesu aliyekuwa na Mungu, ukipata mtu mwingine akwambia hapana, hakuwa na Mungu, yeye Yesu mwenyewe ndio Mungu. Huyo mtu anasema kweli au uongo?
kulingana na maandiko ni uongo.
Ni uongo.
Kulingana na maandiko
Ni uongo.
ni uongo.
Mpe mic. Sasa ulikuwa unaepa nini? 2:13 Tito. Na tunarudi hapo hapo.
hapo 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 hapo.
Tumeshakubaliana mtu akisema Yesu ni Mungu ni nani? Mwongo wa kwanza huyu. 2:13 Tito.
Inasema maneno 2:13 Tito, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mpe mic.
Anayo.
Huyo anayemwita Yesu hapo Mungu, mkweli muongo?
Hebu irudie.
Haya, rudia.
Basi acha nirudi pole pole. Inasema mwalimu wangu,
Na hiyo ni karibu mara ya 10 tunairudia.
nahesabu hata pia mimi hapa. Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mpe mic.
Anayo.
Huyo anayemwita Yesu Mungu mkuu anasema kweli, anasema uongo?
Okay. Bro, ngoja bro.
Siku hizi niko na touch. Nimekuambia okay, ilikuwa kwa 3310 unaambiwa bonyeza namba piga okay.
Okay, ilikuwa kitambo kabla ya simu. Simu ilipata okay. Sasa sioni kama hata kama uko mbali kujificha tu, uko hapa tu karibu nami. Yale maneno nazungumza nafikiri ndio hayo unazungumza ili tuende kwa uzuri.
Asante.
Acha nikosoe watu wetu mahali. Nitakosoa sana maandiko, sitakosoa na maneno yangu. Sitakosoa na maneno yangu.
Sio kwamba unakosea watu.
Kukosoa si kukosea.
Hauwezi kukosoa maandiko.
Sitakosoa na maandiko mengine, kwani nitakosoa na mimi?
Unataka kukosoa watu wako. Wakina nani?
Sababu ya kuja hapa zaidi, Ile sababu moja, kuna watu ama tuseme tu watu ni watu, tuseme Kristo kulingana na ile mafunzo anafunzwa ndio tofauti. Pia hata wewe ukifunzwa unafaa unajisomea, sababu yoyote nimekwambia, umesema ni ya kweli na sikufunza kwa Waislamu, bali kwa Kristo.
Muda ndio hiyo. Angalia vile
Unanielewa? Nimesema ni kweli na sikufunzwa na Waislamu, nimefunzwa na Wakristo. Sasa ina maana kuna wenye wanashika hivi, wengine wanashika hivi. Hata Waislamu pia kuna wengine bado hawashiki, watakwambia hivi, sikiza, sikiza, nikisema hivyo dini Kristo, sijasema Kristo si mtu yeyote huku ushike mtu mwambie Kristo ni yule anaamini, na tunajua hivyo. Na pia najua Muislamu si Muislamu yeyote, bali ni yule anaamini chenye kiko.
Sasa ndugu yangu, kwa ajili ya kudini muda, kwa ajili ya muda na naona mko wengi, mimi nimekuelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini na kitu moja tu najua ni kwamba sifa nzuri ya Mkristo, sifa nzuri kabisa, ili ujue kwamba huyu mtu ni Mkristo, lazima apinge aya mbili au tatu kwa Biblia ili atetee Ukristo wake. Hakuna Mkristo ana imani.
Kwa usiseme yoyote, sema mimi ni Mkristo.
Wewe
Sema mimi ili nikuwe kwa wote. Kama mimi ni wapi nimekuambia kinyume na sheria ya Biblia?
4:16 Luka.
Sema hiyo na mimi sema ya mwisho tumalize.
Si unaona maneno hii? Yaani wewe nakupa hii unataka kupinga na yako. Si ndio nakwambia ndio sifa ya Ukristo huo. Ukristo ndio huo. Choose what you like, reject what you don't like. Ukiamua saa hii Yesu awe Mungu kwa sababu una mipango yako ya kufanya kadhambi kako, anakuwa Mungu. Ukiamua sasa sio Mungu kwa sababu unaona leo umekuwa mtakatifu, unasema sio Mungu. Ukiona siku ya kiyama imekaribia, unaanza kusema kwamba yeye ni mwanakondoo, ndo hata asikuone kabisa. You choose what you like, na inalingana na environment. Hapo Biblia imesema Yesu alienda msikitini, wewe unajipeleka kanisani. Nikakuuliza mbona unasema tena kama hakuna? Penye unaishi hapa Nairobi hakuna mtaa haina msikiti. Kwa hivyo kama ni kukataa umekataa wewe. Sio kwamba msikiti imekosekana. Kweli au si kweli Waislamu? Ni mwenyewe umekataa. Yesu, wewe na mimi tumekubaliana Mungu ni mmoja. Biblia ikadai Yesu ni Mungu. Hiyo andiko Kwani andiko imerudiwa mara ngapi? Kumbe hey. Yuko sawa. Waislamu takbir. Huyu yuko sawa, kwa mnafikiri anafanya vitu hajui. Wewe leo mtu akuja tu akwambie Muhammad si mtume, unakubali mara moja hivi?
Panga hiyo. Panga hiyo.
Yeye anajua ukweli na ameona ukweli, lakini tatizo hii ukweli inakubaliana na Uislamu na yeye anataka kubaki Mkristo. Kwani unafikiri watu wote hata mtoto mdogo kama alikuwa anapita hapa amesikia hiyo andiko, tumeisoma over 10 times. Hebu mpatieni hiyo ndugu yetu hapo kiti.
Na ingine pia itisha kiti ya pili.
Alafu
Hebu itisha kiti ya pili.
hebu ongezeni hapo kiti.
Enda huko hivyo Evans. Enda hiyo.
Seka mambo.
Lakini sisi shapita tayari.
Nauliza.
Poa poa. Wewe ukiniambia mambo mimi najua ni poa.
Mimi ni Mkristo, nataka nimatengeneze hii muende polepole. Yesu si Mungu.
Asante.
Alikuwa mtume kama Muhammad. Yeye alikuwa msikiti.
Asante.
Mimi ni Mkristo, naita Wanyero na tuendelee polepole hapo.
Asante kabisa kwa kusema kweli. Waislamu takbir. Ujumbe ishafika. Hebu hivi Abbas. Abbas. Unajua huyu jamaa ananichanganya. Na leo tarehe 28 naweza kosa futari kesho. Kama leo ingekuwa tarehe 29 singebabaika. Lakini leo ni 28 naweza kosa futari kesho kama bado huyu jamaa ananichanganya. Kwanza shughulikia futari yetu alafu nirudi nimalizane na hao. Nakupa mic ndugu yangu.
Ndugu, sema unaitwa nani?
Naitwa Evans.
Unaitwa Evans. Karibu sana katika Uislamu. Maneno mawili tu utayatamka. Utayatamka kwa lugha ya Kiarabu, kisha baadaye tutakuelezea tafsiri yake, sawa? Aya, shika maiki kwa mkono wa left. Kwa mkono wa left, alafu nyosha kidole kimoja. Hii ni ishara ya Mungu mmoja, sawa? Sema bismi Lahi arrahmani arrahim.
Bismillahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Waislamu takbir. Kwa hayo maneno ushakuwa Muislamu tu. Nitakuelezea maana yake ni nini, sawa?
Haya,
Tamka kwa Kiswahili: nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Basi tayari ushakuwa Muislamu. Sasa kuna majina ya kujuana katika Uislamu. Umeishi na Waislamu, unajua majina mazuri, ungechagua jina gani?
Ningechukua Hussein.
Hussein. Waislamu takbir, takbir. Vizuri sana, ni jina zuri sana. Karibu sana katika dini. Nafikiri walimu watakuelekeza njia gani ya kufanya. Jazakumullahu khair. Ex-pastor, bado uwanja ni wako. Bado uwanja ni wako. Karibu.
Abbas, siku zote huwa mnachangisha nyinyi, mimi kazi yangu hii si namfanya mwenyewe.
Naam.
Waislamu ndugu yetu aendi hivyo.
Sawa, wewe mwenyewe.
Seriously speaking, ndugu yetu hapa saa hizi tunaenda kumwonyesha kutawala na nini, na Uislamu ni usafi. Na ni ndugu yetu. Huyu sasa si tena, huyu ni ndugu yetu. Hatuwezi mwacha ndugu yetu kwa hii hali.
Kuna mmoja alikuwa hata mbaya kuliko huyu, Waislamu hapa wanamjua. Wallahi nafikiri tulimfanyia kila kitu mpaka sasa yuko madrasa.
Yule uko madrasa.
Alikuwa na rasta.
Kwanza anatupikia kule.
Nyinyi ni mashahidi nyinyi wenyewe.
Ule alikuwa na rasta, anatupikia huko chakula kizuri sana. Na ndugu yetu hapa, yani huu ndio mwanzo, kwa sababu Waislamu kuna watu hali ya maisha inawafikisha pale imemfikisha. Lakini sasa ameshajiunga na sisi katika Uislamu. Hatutamwacha.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.